Mume wangu shida yangu hiyo.
Bwana Mweupe.
Ehe.
Nipite ndani.
Bwana Mayele.
Niambie.
Heshima na adabu, mgeni anapokuja mtoto wa kike lazima aondoke kupisha wanaume tunaongea nini.
Ni kweli. Karibu.
Hivyo ndivyo ulivyomlea mke wako na inavyotakiwa kuwa.
Karibu kaka.
Eh bwana, nimekuja hapa nikasema nikikukuta tu shida zangu zote zinaisha.
Eh, samahani jamani.
Kiukweli.
Shemeji samahani. Hapo nilipokuwa nimekaa niliacha shilingi 500 yangu. Kwa hiyo sijui hujaiona.
500 ndio ile kununulia mboga.
Ndio hiyo hiyo mume wangu nilikuwa nimeweka hapo hapo alipokaa shemeji hapo. Ah, samahani shemeji, hebu sogea kidogo huko.
Ilikuwepo kweli.
Ndio nimekuja sasa hivi.
Sasa itakuwa imeenda wapi jamani? Nimeiacha mimi hapo hapo na ndo nimenyanyuka. Hapo nimeiacha shilingi 500. Sijaenda sehemu yoyote, kwa nimekaa hapo hapo. Shemeji, hebu kaa kwa huku nione.
Mama we.
Umeona? Umeona mume wangu? Umeona mume wangu? 500 mimi nimeacha, sijatoka hapa kwenda sehemu yoyote. Mwisho wa kuongea na wewe na kuingia ndani. 500 hapo, hebu shemeji sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo.
Sasa hivi ilikuwepo eh.
Jamani, kwa nini jamani?
Sasa unaenda wapi Mweupe?
Shida zenu tu zinashindana na nyinyi. Shilingi 500 hivyo, je, ingekuwa buku tunapasuana na chupa hapo.
Hatujazungumza.